Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Nimeuliza swala la elimu. Elimu yako Mr. Right ni kiwango gani, umefikia mpaka wapi?
Mi form 6.
Form 6.
Form 6 baada hapo nikaacha, nikaisha form 6 nikaenda kucheza mpira.
Na ulisoma shule gani?
Ni player ya
Ulisoma shule gani?
Benjamini.
Kuanzia form 1 mpaka 6 au?
Ya form 1 mpaka 6.
Na okay.
Okay.
Amesoma Benjamini form 1 mpaka 6.
Kipato chako ambacho unakipata sasa kwenye hiyo biashara unaofanya.
Hapo sasa, hapo sasa.
Kwa sababu warembo nao pia wanatamani kufahamu.
Anaipenda hiyo mada.
Yaani nyinyi wanawake nyinyi.
Kwa muda gani?
Yani kwamba kwa mwezi ukikosa cha kukosa kabisa, yani kwamba sasa nimepata kiasi hiki, ni kiasi gani ambacho unakuwa umeingiza kwa mwezi? Yani ukosi amna amna, lazima kiwe umekiingiza. Kama shilingi ngapi?
Alikosa kosa milioni 3 kwa mwezi.
300,000.
Yeah.
Makes sense.
Okay, sawa.
Ni spares.
Spares pia.
That's a huge business.
Mpigeni makofi Mr. Right.
Woo!
Mr. Right amejielezea loud and clear.
Yes. Loud and clear.
Bila shaka ameeleweka.
Kabisa.
Ngapi hizo?
3, 2, 1.
Moja.
Nyie tena.
Wameondoka wote.
Sasa ni kitu gani kinafanya ondoke hapo? Yaani these guys. Haya, kwa nini muondoka Sarito?
Kama ni swala la kutaja artist, mtu yote anaweza
Naomba nianze na Sarito.
I don't think hiyo inaweza ikawa ni point, na ikiwa ni point itakuwa a very stupid point.
kuteleza. Hiyo ni kuteleza kama unavyoteleza sehemu nyingine.
Sarito,
Nimesikia milioni 3, nilijua ataniambia milioni 10, maana najua spare zina pesa. Nimeshtuka kusikia milioni 3.
unaona Garabi?
Najua iko kiwango cha pesa, na kitu kizi.
Unaona watu wako?
Maana mwenyewe kama ninaingiza milioni 3 na yeye akiwa anaingiza milioni 3.
Sarito, mwanaume ambaye ushawahi kuwa naye katika mahusiano alikuwa anaingiza kipato cha juu zaidi, ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mpaka milioni 10 kwa mwezi.
Milioni 10 kwa mwezi.
Of course.
Na alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa anajishughulisha na furniture, pia alikuwa na dili chuma, si chini ni viwanda vinavyohusiana na chuma, upikaji wa chuma
Usishike mic, usishike mic.
Okay.
viwili, kimoja kipo Vingunguti, kingine kipo Temeke.
Okay, sawa. Na wewe ulifaidika vipi kupitia yeye kuingiza milioni 10 kwa mwezi?
Si ndo kama hivyo mpaka na mimi naingiza hiyo pesa kwamba ni yeye alinipatia tu, shindano la tabia.
Yaani wewe ulifaidika vipi?
Nilifaidika mpaka sasa hivi nina kwangu kwa sababu yeye alinitoa kwetu.
Kwako umejenga au kwako umepanga?
Kwangu nimepanga, lakini pia nina kiwanja naendelea kujenga kupitia biashara yake hiyo hiyo.
Usishike mic.
Yaani kupitia pesa zake zimenifanya mimi nina kiwanja changu na karibia kujenga kwa biashara alionitosheleza aliyonipa kwa kipato chake.
Oh. Kwa hiyo Sarito anahitaji mwanaume mwenye milioni 10 na kuendelea mshahara wake kwa mwezi. You got it?
We got it. Sawa. Zarish?
Mimi kilichonikimbiza ni tattoo. Mimi pia hii nilichola kimakosa, yaani ilitokea tamaa nikachola. Ko sidhani kama nitarudia tena. Ko nawaza kama nitampeleka nyumbani, hii ya hapa inaweza ikaonekana, kwa sababu hizo nyingine anaweza akaficha, lakini itaonekana, itakuwa ni issue kwa upande wangu. Sisi kwetu ni Waislamu, wazazi wetu ni swala tano.
Lakini tattoo uliiona alivyoingia na ukafanya first impression ukawasha taa.
Yaani nilimpenda kutokana na muonekano wake na nilikuwa nataka nisikize profile yake, lakini tattoo imenivunja moyo.
Lakini tattoo haikuwepo kwenye profile. Tattoo ilikuwepo kwenye first impression ambayo ilikufanya wewe ukawasha taa.
Alivyoingia hapa alikuwa anacheza, kwa hiyo sikumtizama vizuri, kwa niliwasha taa, lakini baada alivyotulia ndo nikaiona.
Haukuiona tattoo.
Zarish bwana.
Ya, wazazi watagoma jamani, nimpeleke hivi mtoto akafukuzwe.
Zarish, usiongelee kwenye upande wa dini kwa sababu umesema wazazi wako wameshika dini sana.
Sijaongelea dini, nimezungumzia tattoo. Yaani kuhusu masuala ya tattoo, hata sisi huwa tunaficha.
Kwanza mimi ni Mkristo, Muislamu, tofauti.
Asante.
Agnes, wewe ni Mkristo.
Agnes, kwa nini umeondoka? Nilianza nikakusifia na nikaona matumaini kwako. Ilikuwaje umeondoka?
Ni kweli alivyoingia alikuwa amenivutia, ila si kwamba nadhani tatizo ni tattoo, pia dini, mimi ni Muislamu.
Anyway, mi nadhani Mr. Right kashajielezea kwenye profile ya kwanza. Tunachotakiwa sasa hivi ni kwenda kuisikiliza profile ya pili.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.